Kwanza kabisa, mara nyingi watu wengi hawajui watapata msaada wapi. Hata wanataka msaada huwa hawajui.
Kweli.
Hawajui watapata msaada wapi. So sisi tuko na vijana wetu ambao ni outreach workers ambao tulipokuwa tunaanza kufanya survey hii, tulianza kwenda, tulikuwa na survey, tulikuwa na kwa simu, survey yenyewe kwa simu, na unajua sehemu gani, kwa sababu ile ilikuwa ni Kobo collection. Kobo collection ni kwa simu na inaonyesha pia ni sehemu gani umefanya na ni wangapi umewafikia. So unapofika pale tunauliza maswali kutaka kujua. So baadhi ya maswali ni kwa je, wataka msaada? Kuna shida gani? So program zetu zote zimekuja kulingana na mahitaji yao. So tumewaendea kwanza. Hawawezi kuja kwa sababu jamii tumepiga vita sana, kuna unyanyapaa wa hali ya juu kulingana na vijana wetu. So sisi tukienda pale wameona tunakuwa na lugha tofauti na watu wengine. Si ya kuwalaumu, sio kusema hawa ni watu wa jaba, hawa hawana faida yote. No, tutaenda utakuwasikiza na utakujua matatizo yao nini. Baada ya hapo tukaanza kuwaita kwenye meetings. Tukawaita pale kwa ofisi yetu, kwa shopping center zetu. Maana tumefanya Mombasa na Lamu mpaka Faza kule. Tukawaita pale tukaanza kuwafundisha. Tukaanza kuwaita, tukaanza kusikia mahitaji yao, tukaweka pamoja mpaka wakatuamini. So ile trust tukaanza pia kuwa test baadhi yao HIV, wale ambao kuna baadhi ya wachache ambao pia kuna maradhi, tukahakikisha wamepata matibabu, tukaanza kuwafundisha, tukashirikiana pia na baadhi ya organization ambazo zinasaidia vijana katika kuwaelimisha na kuwatia motisha wapate kufanya kazi ama kuwapatia pia pesa za kuanzia kazi. So tuliita kama wale, kuna wengine inaitwaje, kuna organization kadhaa tunaita kwa na wao wakawaelezea vipi namna ya kupata. Tukashirikiana pia na county upande wa vijana, vipi waweza kuwasaidia kuunda vikundi vyao. So wakawa na vikundi, vile vikundi tukaanza kuvisaidia. So tuliwaita kwanza, hawawezi kuja mpaka tuwafuate kwanza, na kuwafuata tuoneshe kwa sisi tuko hapa kwa sababu kuwasaidia. Maana wao hawana tena imani na community. Wanaona watu wote wanawanyanyapaa, wanachukulia kwa watu wabaya ama nini. So ni vizuri tuende tukazungumze na wao na tuwasikize. Na ikiwa tuko na program yote tunataka kufanyia, ni muhimu pia zile program tuwahusishe wao, na program zenyewe zitokane na wao, mahitaji yao, sio mahitaji yetu au fikra zetu sisi. Sisi kama watu wazima mara nyingi zile fikra zetu sisi huwa tofauti na zile za vijana.
Kweli.
Kwa hivyo tupate kuwasikiliza na wao. Tukiwasikiliza tutapata kuwafahamu na kuweza kujua mahitaji yao ni yapi. So hii ndio njia ilifanya sisi wakaanza kutuamini na kuja.